Tunaendelea. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, sasa aulize swali lake.
Wananchi wa jimbo la Ulyankulu kwa muda mrefu wamekuwa wakipata tabu ya usafiri kutokana na barabara zake kuwa mbovu kwa muda mrefu. Je, ni lini barabara ya kutoka Tabora hadi Ulyankulu itajengwa kwa kiwango cha lami ili kuondoa kero hiyo? Naibu Waziri Injinia Edward Ngonyani anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Tabora Ulyankulu yenye urefu wa kilomita 79 ni barabara ya mkoa na inahudumiwa na wakala wa barabara TANROADS. Kwa sasa kipaumbele ni kuunganisha mkoa wa Tabora na mikoa ya Mwanza, Kigoma, Singida na Katavi kwa barabara za lami. Hatua hii ikikamilika, serikali itaanza kujenga barabara za mikoa kwa kiwango cha lami kwa vipaumbele kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya kutoka Ulyankulu, Kashishi, Nyandeka hadi Kahama yenye urefu wa kilomita 344 ni sehemu ya barabara ya mkoa kutoka Mpanda, Ugala, Lumbe, Kaliua, Ulyankulu hadi Kahama yenye urefu wa kilomita 428 ambayo ipo katika mpango wa kufanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina utakapokamilika, barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha. Ujenzi huo utajumuisha madaraja yaliyopo katika barabara hii. Aidha, serikali itaendelea kutenga fedha katika bajeti ya kila mwaka kwa ajili ya matengenezo na ukarabati wa barabara hii kwa kiwango cha changarawe.
Mheshimiwa Kadutu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu yenye kukatisha tamaa, niombe kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa mpango wa kujenga kwa lami inaonekana haupo kwa sasa, na kwa kuwa barabara hizi mbili zinatengenezwa vipande vipande kila wakati na kuleta usumbufu kwa wananchi wetu, je, sasa serikali iko tayari kujenga kwa kiwango cha changarawe barabara nzima badala ya vipande vipande?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Peter Kadutu, mbunge wa Bulyanhulu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kadutu kwa uamuzi huo. Mimi naweza nikauita wa kihistoria wa kurudi nyuma, lakini mimi nakuomba sana Mheshimiwa Kadutu, tunapojenga kipande kipande hatimaye tutakamilisha. Na mimi siamini kama wananchi wa Ulyankulu watapenda barabara hii ibakie katika kiwango cha changarawe. Mimi nakuhakikishia, na kwa namna unavyotusumbua ofisini, maana nimeambiwa na waziri wangu jinsi ulivyokuwa unapoteza muda wako pale Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia ujenzi wa barabara hii, na kuhakikishia kile ambacho tulikuambia ofisini tutakitekeleza. Tupe fursa ya kujenga kipande kipande hadi tutakapokamilika. Kwanza hii barabara ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020, na nakuhakikishia katika kipindi hicho tutatekeleza ahadi hiyo ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoahidiwa.
Mheshimiwa Kwandikwa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara hii inaunganisha mikoa ya Katavi, Tabora na mkoa wa Shinyanga ikianzia Mpanda, Ugala, Kaliua, Ulyankulu katika jimbo langu la Ushetu na hadi Kahama mjini, na kwa kuwa iko katika mpango Na kwa mwaka wa fedha 2016/17 imetengewa fedha kwa ajili ya feasibility study na detailed design. Na kwa kuwa barabara hii katika hatua za awali
Fupisha mheshimiwa, fupisha swali lako tafadhali.
kwa kuwa inasimamiwa na meneja wa TANROADS mkoa wa Katavi, je, kwa nini mameneja wa mikoa mingine hawahusiki katika usimamizi? Na utaratibu huu utatumika katika hatua za ujenzi wa lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, nadhani ni maswali mawili yaliyoulizwa kiaina hapo, kwa hiyo chagua moja ujibu. Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Kwandikwa, ninakuomba tukutane ofisini tulijadili kwa undani ili majibu ambayo tutakupa yawe ya uhakika na yatakayotekelezeka.
Mheshimiwa Mgeni Jadi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa barabara ya Tanga daraja la Wami ni jembamba mno, magari mawili hawezi akapishana kwa wakati mmoja. Hata juzi tu iliwahi kutumbukia na gari la maiti. Kwa hivyo, je, serikali ina mpango gani wa kulipanua daraja hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nadhani atakumbuka tulipokuwa tunaongelea bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, kati ya miradi tuliyoongelea ni upanuzi wa barabara, upanuzi wa daraja la Wami. Kwa hiyo naomba kumhakikishia madam fedha mmetupa, tutatekeleza kile ambacho kipo katika bajeti yetu.